Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, ikiwa bado tunaendelea kuelezana harakati na darsa mbalimbali na faida mbalimbali na fadhila mbalimbali, leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha kueleza tena hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan zinazohusiana na miezi hii ambayo tunaenda nayo kuanzia Rajab, Shaabani mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sasa hivi tupo katika kueleza fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi unaokuja, huo mwezi wa Shaabani. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, itakapofika mwezi 15 Shaaban, ni sunna na ni vizuri na ni muhimu kwa Muislamu ambaye anataka kuzipata fadhila hizo, basi ikifika mwezi 15 Shaabani, baada ya swala ya magharibi, kaa kitako kama ni msikitini au nyumbani kwako, kisha soma suratu Yasini mara tatu. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya magharibi siku ya mwezi wa Shaabani, mwezi 15, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu atakayesoma suratu Yasini mara tatu katika mwezi 15 ndani ya mwezi wa Shaabani, Yasini ya kwanza utasoma utanuia kwamba nasoma Yasini hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniondoshee mabalaa. Halafu unasoma Yasini mara ya pili utanuia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anizidishie umri wangu uwe umri mkubwa wenye manufaa na mimi. Na kisha utasoma Yasini ya tatu, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala riziki zako ziwe nyingi, riziki zako zizidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake aliyotufundisha akasema, utakapokuwa unafanya hivi, basi mambo matatu yote Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Umri wako utazidi, riziki zako zitazidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na mabalaa. Utakapoisoma hii Yasini mara tatu katika mwezi 15 mwezi wa Shaabani ambao maarufu wanaita katimatu riziki. Mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao fadhila zake ni nyingi sana na kuna mambo makubwa sana, lakini fadhila kubwa, usikose kusoma suratu Yasini mara tatu katika mwezi wa Shaabani, mwezi 15. Yasini ya kwanza Mwenyezi Mungu akuepushe na mabalaa. Alafu Yasini ya pili utasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akuzidishie umri wako uwe mkubwa na umri wako uwe mrefu, lakini wenye manufaa na wewe. Na Yasini ya tatu utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala riziki zako ziwe nyingi. Hii Yasini ukisoma mara tatu ndani ya mwezi wa Shabani, mwezi 15, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa fadhila hizo, na hayo yote Allah atakupa insha Allah kwa baraka zake. Hadithi hiyo ipo kwenye kitabu cha Al-Ghunya. Ukitaka hadithi hiyo kwenye kitabu cha Al-Ghunya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza namna ya kuswali na namna ya kusoma sura hizo ili tupate fadhila zake. Inshallah usiache kufuatilia darasa zangu katika channel yangu ya YouTube ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri, upate baraka hizo na faida hizo inshallah. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.